Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Karma. Neno karma ni msamiati unaotumiwa na mataifa mbalimbali. Asili ya msamiati huo ni toka nchini India. Msingi wa msamiati huu ni kutengeneza maana ya ule msemo maarufu wa Kiingereza usemao what goes around comes around. Msemo huo unaweza kuwa na tafsiri mbalimbali, lakini kwa upande wangu naweza kuweka tafsiri ya kwamba tatizo lolote limpatalo mwanadamu, ama kwa kutokujua au kwa kujua, mwanadamu huyo lazima atakuwa na chembe-chembe za kulisababisha. Huo ndio msingi halisi wa karma, imani ya ajabu kutoka kwa ndugu zetu wa Budha. Mwandishi wa makala hii ni Omar Binzongo. Karibu. Kwa mujibu wa dhana ya karma, mengi yanayomtokea binadamu ni matokeo ya matendo yake binadamu huyo. Yaani, ukitenda mema mazuri yanakuja, na ukitenda mabaya mabaya yanakuja. Pia ikumbukwe kuwa matokeo ya mazuri au mabaya si lazima yaje muda mfupi toka tukio litokee. Mtu hupata faida ya matendo kwa nyakati tofauti. Saa nyingine matokeo yanaweza kuwa ni haraka na wakati mwingine si haraka. Chukulia mfano huu ambao ninakupa. Usiku wa manane, jamaa aitwaye Mfaume anaonekana akitoka kwa kunyata chumbani kwake. Anapiga hatua za tahadhari mpaka chumba jirani. Anaonekana akifungua mlango kwa tahadhari sana na kisha anaingia ndani. Alichokifata humu chumbani si kingine bali ni usaliti. Amemwacha mke wake ndani akienda kutembea na mwanamke chumba cha pili ambaye ni mke wa mdogo wake. Mdogo wake ambaye ni dereva wa magari makubwa ambaye mara nyingi anakuwa safarini na kumwacha mkewe nyumbani. Ratiba ya bwana Mfaume inakuwa ni hii kwa kila siku hadi kusababisha mke wake anagundua. Lakini badala ya kujirudi na kuomba msamaha, anampiga mkewe kipigo kitakatifu hata kusababisha mwanamke yule kulazwa hospitali. Hali yake inakuwa mbaya sana. Madaktari wanashindwa kuokoa maisha yake, anakufa. Mume wake anaingia hatiani, lakini kwa sababu ya pesa na hila zake anahonga na kuokoka na kifungo, hivyo maisha yake yanaendelea uraiani. Anaendelea kutembea na shemeji yake kwa siri kubwa, na miezi kadhaa mbele shemeji yake anagundua na ujauzito. Wanaamua kuitoa mimba hiyo, lakini bahati mbaya yule mwanamke anafariki katika zoezi la kutoa mimba hiyo. Mume wake anapata taarifa kuwa mkewe amefariki. Maisha yanaendelea. Kwa upande wa kaka yake, tabia ya kupenda wake za watu haiachi. Anaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ni mke wa mtu. Siku 7 tu za mahusiano yao, anafumwa na mumewe wa yule mwanamke. Anapigwa, analawitiwa, anarekodiwa na picha zinatumwa mtandaoni. Fedheha inamdhoofisha, anaamua kujiua mwenyewe kwa kunywa sumu. Mfano hapo juu wa Bwana Mfaume unaonyesha jinsi ambavyo mfululizo wa matendo yake maovu yalivyochangia katika kufikisha hatima yake, hatima mbaya na ya aibu. Na pia tumesikia hapo hatima ambayo ilimkuta shemeji yake kwa ajili ya kumsaliti mume wake, lakini pia kutoa mimba, yani kuharibu kiumbe kisicho na hatia. Huenda Bwana Mfaume angekuwa mume mtulivu kwa mkewe, basi haya yote yaliyomtokea mwishoni yasingetokea. Na huenda mwanamke yule angekuwa ni mwaminifu kwa mumewe, basi asingepata mimba ya haramu na akaamua kuitoa. Kwa hiyo basi, sio kwamba kwa kuwa unafanya mabaya na bado hauoni madhara ya mabaya ufanyayo, haimaanishi kwamba madhara kwako hayaji. Yatakuja tu, iwe moja kwa moja au hata kwa njia tofauti ya kukuumiza. Na pia kama unatenda mema ila huoni mafanikio ya haraka, usikate tamaa.
Mafanikio yanakuja, iwe kwa haraka, baadaye sana, mafanikio ya moja kwa moja au kwa jinsi ambavyo hujayategemea, ila mafanikio yatakuja tu. Hiyo ndiyo karma kwa ufupi. Wapo ambao pia wanahusisha falsafa ya karma na wazo la kuzaliwa upya. Katika shule nyingi za dini za India, haswa Uhindu, Ubudha, Ujaini na Usikhi na pia Utao, wanaeleza kwamba karma inaathiri mustakabali wa mtu katika maisha ya sasa na pia hali na ubora wa maisha ya baadaye. Wazo hili pia hutekelezwa kawaida katika tamaduni maarufu ya Magharibi, ambayo matukio ambayo hufanyika baada ya vitendo vya mtu yanaweza kuzingatiwa na matendo yake aliyoyafanya nyuma. Wengi wanahusisha neno hili karma na moja ya uzoefu unaojitokeza kwenye zoezi la yoga iitwayo Kriya, lakini mtaalamu mmoja wa Kijerumani aitwaye Wilhelm Helpfas ameizungumzia karma kwa kuitofautisha na Kriya, kwa sababu Kriya huhusisha tathmini ya tendo kwa ujumla, lakini karma ni matokeo ya tendo hilo, kwa maana ile ile ya kitendo kizuri huunda karma nzuri na dhamira nzuri, wakati kitendo kibaya huunda karma mbaya ikihusisha pia nia mbaya. Hoja ya karma wakati mwingine inakuwa ngumu zaidi, hasa pale ambapo kunajitokeza utofauti wa maoni kati ya shule za Uhindu. Wengine kwa mfano wanahusisha karma na kuzaliwa upya, huku wengine huona hoja ya karma na tendo la kuzaliwa upya halina msingi wowote wa kimantiki. Wapo pia ambao husema imani hiyo ya karma ni dhana potofu tu ambayo haina umuhimu wowote katika maisha haya. Husalia kusema kwamba ni dhana na nadharia za uongo ambazo haipaswi kuaminiwa na watu. Katika muktadha wa nadharia, kuifafanua karma ni ngumu sana. Shule tofauti za Indolojia hupata ufafanuzi tofauti wa wazo kutoka kwa maandishi ya zamani ya India, na ufafanuzi kutoka katika maandishi hayo nao hupo kimchanganyiko. Yapo yanayoelezea sababu ya kuwepo kwa hoja za karma zimeegemea kwenye kumjenga mtu kimaadili, yaani vitendo vyema au vibaya vina athari na matokeo yake. Na pia yapo maandishi ambayo huelezea kuhusu kuzaliwa upya. Wataalamu wengine wa Indolojia wametolewa ufafanuzi tofauti na huo kwa kusema kwamba hali ya sasa ya mtu ina uhusiano wa karibu sana na matendo yake ya hapo zamani, na kadiri unavyoishi sasa unatengeneza hatima yako au matokeo yako ya baadaye. Kitu kingine muhimu kujua ni kwamba sheria ya karma inafanya kazi bila Mungu yoyote au mchakato wowote wa maamuzi ya kimungu. Nadhani hapa ndipo ambapo waamini wa nadharia hii ya karma wanatofautiana na Wayahudi, Wakristo na Waislamu wengi na mafundisho yao. Kimsingi, imani za dini hizo zote nilizotaja hapo juu zinasimamia katika swala la malipo. Zaidi wakisimamia malipo ya matendo yako mema, ambapo utapewa pepo, mahali pazuri sana penye neema na rehema, na afanyaye matendo maovu atapewa jehanam, mahali pabaya kufikia penye mashaka, tabu, maumivu na taharuki. Sitazama sana kwenye imani za dini hizo kubwa duniani, lakini nitagusia msimamo wa imani yao juu ya malipo ya matendo ya wanadamu. Dini hizo licha ya kwamba zinaamini kuna malipo baada ya maisha haya ya duniani, pia kuna mahali kwenye vitabu vyao wanakiri kuwa yapo malipo mengine kwa baadhi ya watu huyapata hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu anafahamu zaidi kuhusiana na hilo. Wana falsafa wengi nikiwemo mimi, naamini kuwa mwanadamu ili aendelee kuwa mstaarabu na mtu atakayefanya dunia iwe sehemu salama sana, ilikuwa ni busara sana kumwambia kuwa kuna malipo atayapata juu ya matendo yake ayafanyayo. Je, ni vipi dunia ingekuwa kama kusingekuwa na taarifa za malipo juu ya matendo yetu? Nadhani kusingekuwa na neno linaloashiria wema wala neno linaloashiria uovu. Nadhani matendo maovu na mema yote yangewekwa kwenye sahani moja bila yoyote kujali. Wanyonge wangeonewa kwa unyonge wao, huku wababe wakiwa hawana hofu yoyote ya malipo watakayoyapata kufuatia uonevu wao. Kinachonifariji ni misingi yote ya dini na imani za kistaarabu zimesimamia katika nukta hii muhimu sana katika dunia na maisha yetu kwa ujumla, nukta ya malipo ya matendo yetu. Nadhani wanapotofautiana ni padogo sana, pale ambapo wanaoamini karma wanasema matokeo ya matendo ya mtu yanatokea tu yenyewe bila mratibu anayefanya yatokee, huku wanaoamini dini za Mungu wakisimamia kuwa malipo yote juu ya matendo ya mwanadamu yanasimamiwa na Mungu muumba mbingu na ardhi na ulimwengu na vyote vilivyomo, nikiwemo mimi na baba yako. Wewe unasimamia wapi? Kwa wale wanaoamini matendo yako yanajirudia yenyewe kwa malipo yake bila Mungu, au kwa wale ambao wanaamini kuwa ipo nguvu inayosimamia na kuratibu matendo yako na itayalipa kwa kadiri unavyotenda wema au uovu. Kwa upande wangu nasimama na malipo ya haki yanayoyasimamia mwenye haki, Jabbar. Wengi wanamuita Mungu, ila mimi namuita mfalme. Itanipendeza kama nikimaliza kwa kukuuliza, je, wewe unaiona vipi hatma ya matendo yako? Ina matokeo mazuri ya kupendeza au mabaya ya kuogopesha? Chochote utakachonijibu ni jibu sahihi, lakini naomba nitoe angalizo. Kama future yako inaogopesha kwa sababu ya matendo yako ya sasa, badilika ndugu yangu, yasije yakakupata ya ndugu yetu Mfaume. Unapaswa kuchagua kuwa mwema. Mimi naitwa Omar bin Zongo. Asante kwa kunisikiliza.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.